Mate Sanane, mkuu kiongozi wa mashirika ya kiraia katika muji wa Butembo, aomba wakazi kuwa uangalifu. Mate amesema hayo hii Jumanne Disemba 17 wakati wa mahojiano na wanahabari, hii ikiwa ni baada ya kushuhudia wimbi jipya ya wakazi kuwasili mjini wakitoroka mapigano kati ya M23 na jeshi la serikali ya Kongo FARDC na kuchukua miji kadhaa ikiwemo Alimbongo, Vutsorovya na Matembe.
Shirika la raia katika mji wetu wa Butembo linaita wakaaji wote tusimame kama mtu mmoja ili tuweze kusimamisha adui njiani ambaye anaelekea katika mji wetu wa Butembo. Adui ameweza kuteka village Matembe, Timbo Timbo, Butsorovya, Alimbongo, Nduta, Mambasa, na sasa hatujui wapi anafikia akielekea mjini Butembo. Shirika la raia katika mji wetu wa Butembo linahuzunika sana na kusikitika hali ya wanaoongoza vita, hali ambayo mara na mara tunaonesha na tunadenonse kwamba sio hali nzuri, na ajapo jeshi ina wajibu ya kuweza kuchunga raia na mali yake.
Tembe. Butembo ni mji wa kibiashara kwa historia yake, wakazi wake wakiwa na juhudi kubwa katika kilimo na ufugaji. Mate Sanane, mratibu wa shirika la kiraia, aomba wananchi wote kuendelea kuunga mkono jeshi tiifu kwa serikali. Viongozi na wapiganaji wa chini kwa chini wazalendo wakiombwa kuunga mkono. Hassan ni mmoja wa makamanda wazalendo katika mji wa Butembo.
Wakati yenye nchi yetu inapitia mzozo, wakati ambayo nchi inavamiwa na adui kama vile M23, kama vile ADF NALU. Nilipenda ni waite mwito sio ya kusema kuwapa moyo, lakini ya kutuita sie wote kwa umoja, kwa sababu wakati hii tunaongelea iliomba tukate ile kamba ya mizozo na ya utofauti kama sisi vile binafsi, na tuyue ya kwamba ni sisi tunapasha tukaokoa hii nchi. Vijana, wasichana, wazee, wa mama, kwa hiyo wito tunawaza tuinuke sisi wote tushimame imara kwa kumpiga adui. Hatutampiga adui wakati tutakuwa wote ndani ya magawanyiko. Tuna imani pamoja tunapasha kupiga adui, na tuna warifu wa kwanza, tusikate moya na tuendelee kuwa na imani. Ule adui ambaye anatunyanyasa, muendelee kusapoti jeshi letu la taifa na kusapoti vile vijana ambao wanajitolea, sisi kama vile wazalendo. Na tunaomba uzalendo udumu ndani ya roho zetu na uzalendo ushimame ndani ya kila mwananchi, ili tuweze kushimamisha damu na kuweza kurudisha adui ambaye kwa sasa anatuletea matatizo.
Hayo yanajiri wakati hali ya wasiwasi na ya kutatanisha wilayani Lubero ambako jeshi la Kongo FARDC la pambana vikali na M23 imechukua vijiji kadhaa wilayani Lubero na kusababisha wakazi wengi kuwa wakimbizi ndani ya taifa lao, wakikimbilia katika mji wa Butembo, Lubero na wengine kwenye vijiji. Ni ripoti yake Kambale Sivanzire Serge akiwa katika mji wa Butembo.